Za Yesu.
Utaandika kitabu soon and very soon.
Amen.
Angalia. Yaani mwalimu ameingiza huyu mtoto na hajaifanya ni rafiki. Na nikapata unabii. Look at that. Na ile imelipuka pale. Halafu tukae hivi tukose kuhudhuria ibada. Wale wananivunja moyo kwa ibada. Shika. Wale wananivunja ibada. Mtasamehewa tu na Mungu wangu. Nasumbuka sana. Nakosa watu naweza saidiana kuimba na kuomba. Lakini wale mtajitolea tutaenda pamoja kwa jina la Yesu. Angalieni kazi inaendelea hapa. Kuna kitu hapa. Fungueni vile mlimfunga. Siwezi kaa hapa nisomeshe mpaka university na watu waue. Semeni afunguliwe.
Afunguliwe.
Semeni afunguliwe.
Afunguliwe.
Semeni afunguliwe.
Afunguliwe.
Unaona tusi walimu. I don't fear them. Naweza tusi mpaka ango yako saa hii. Na hakuna chochote atanifanyia.
Amen.
Pesa zetu siachiliwe saa hii.
Yes.
Mama hawezi somesha alafu wewe unaingiza mtoto kwa devotion. Hapa kuna roho imewekwa, hakikuja hapa. Hakikuja maisha ile sasa ya kawaida, asijisaidie. Huyo mwalimu alaaniwe kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mama Masi hawangeenda huko kusalimia mama yao. Mama yako akija mwambie akuje kwa ibada, wanasikiza. I don't joke with the power. Manake mtoto wao nilikuwa nimfungue leo. Hii ni ibada unatumana. Where is Phyllis now? Where is sister yake? Where is Grace and their family? It is under attack. Ama watafute pasa mwingine. Mimi natoa watu mochari. Niliombea mtoto huyo mama wa Mwala. Hapo kwenyu Mwala, Judy nilikuwa hapo chini kuna familia nilikuja. Mahali mlisikia mtu alipatwa na wazimu andui yao. Hiyo familia huyo mama nitakwambia mahali yako uende ukamsalimie. Ukitoka hapa kuna ghorofa inaitwa Kamau. Ukipita hii kilabu ya nani hapa? Kuna kilabu iko pande hii ya huyu mzee mnono. Upande huu huyo mama amefungua kazi ya kibanda hapo saa hii. Huyo mama mtoto wake alikufa saa 6 usiku mwaka wa 2022. Nilimwombea akafufuka. Semeni amina.
Amen.
Mimi si wa kubeba watoto nipeleke mochari. Mimi ni wa kutoa mochari nikileta kwa kanisa kwa jina la Yesu.
Amen.
I will face your enemy in Jesus' name. Na bado nakwambia andikeni maadui mahali.
Amen.
I will finish them in Jesus' name.
Amen.
Nimewaka moto haijawahi onekana.
Amen.
Let me see your legs kijana. Sababu yako ilihusikana na mwalimu pia. Mvae hiyo t-shirt ya green Sunday, sawa sawa. Kila mtu nilimpatia vaa hiyo ya green na black. Si tufanye chochote, uvae tu uobey. Let me see your leg. Wiki imekuwaje? Can I talk to this young man with a microphone? Ongea nielezee ya kwanza, aibisha shetani.
Hii ya hii side makucha zimeshatokea, hii ingine ndio imebaki kidogo tu.
Hii imetokea sasa. Kwa hiyo ikitokea inamaanisha aje mama? Zikianza kutokea uwe na maisha sasa zinaenda. Pigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
In Jesus name I set you. I set you free. Uvae hiyo t-shirt ya green mkiwa na huyu na wale wengine. Wale mtaniobey. Deliverance. Leta huyu mtoto tena. Mlete, mimi ndo namuita. Shikilia eh. Mwalimu wa secondary hapa ni wapi? Unajua hapa ni wapi? Ni wa hesabu ama ni wa secondary huyo mwalimu? Toka mateka. Unaona hiyo walimu wanaitaita wanafunzi kando. Wanatumika. Sema amina. Tunaenda hapo Jumapili. Nikuone huko wewe. Yeah, don't joke with them. Enda akufukuza unikujie mimi. Tena kumwambia Sunday ni ya ibada. Mbona mwezi mtukufu Ramadhani hapa inaendelea? Na haiwezi simama. Hii ibada itasimamishwa na kitu. Nao waimbaji wananivunja moyo. Wanataka nisimamishe ibada. Sitasimama. Watu wakufe, sitasimama. I'll fight until the last limit Jesus name. Na washirika wale mnanivunja moyo, muinuke mkuje kwa ibada kwa jina la Yesu. Na sister yako yule alikuvunja moyo ama brother yako ainuke mkuje mtafute Mungu kwa jina la Yesu. Kuna mtu kweli anakuvunja moyo na mtoa Arudi kwa Mungu, sababu kwenyu kunatakikana Mungu immediate effect. Enda kwa WhatsApp yangu, nimeandika with immediate effect. Saa hii naua wachawi hapa saa hii kwa jina la Yesu. Usidhani huyu baba yake anafaa kuwa na siku hii wiki, huyu Nyakunji vile ameshika mke wake hapa. Tungeenda shule kusoma, tungeenda kusoma masomo kitu gani? Hata sasa hivi wameongeza vitu zingine zaidi sijui nini. Huyu baba yake amewekewa sumu. Huyu kwao kulikuwa kunawekwa sumu. Kwa hivyo Wakisii hutumia hiyo kuwekeana sumu. Mzee amepona. Pigeni Yesu makofi mazuri. Be active. Nitaacha sister yangu kwa nyumba nikatafute Mungu. Nitaacha brother yangu nikatafute Mungu. Nitakuja hiyo ibada peke yangu na pastor wangu tuabudu na tumalize na tuende kwa jina la Yesu. Mimi naweza abudu na watu wawili hapa na nimalize niende, lakini ni make sure anga yangu imefunguka kwa jina la Yesu. Kila mtu kwa hapa nimefungua anga yako. Hakuna umaskini, hakuna kuonewa, hakuna mapepo, hakuna uchawi tena.
Amen. Yes.
Na waliokupangia wote nimewapangia, wanateseka, wanahangaika, wanakufa na mafuta ya hapa kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 Amen.
Nimesema, narudia, kile kitu kimeenda kule kimeenda. Pole kwa sister yako, lakini hiyo wiki nisingefaa kali kwa ule, kuna kitu ilikuwa imepangwa kwa nyumba yenyu.
Amen.
Ndoto zako enda uziangalie zote, nini uliota. Mungu awasaidie. Wako mbali siwajui. Jiulize kwa nini nilikuongelesha sana. Wale wanakumbuka Sunday nilisema ukiona naongelesha mtu sana nampenda. Na ukiona namuongelelea sana kuna kitu kimepangwa, anifuate tutoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Huenda hiyo kuongea niliongelelea Baba Blessing niliokoa kitu. Sababu ile story tumeongea na yeye pale Thursday, najua kile kinaendelea. Nitafanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwalimu anakupea homework kwa nini masaa ya maombezi? Unamkosea nini ule mwalimu? Kuna kitu umemkosea? Is it a female or a male? Is a female. Is a queen of bahari. Namkamata kwa jina la Yesu. Huyo ni queen wa bahari. Mnakosanea nini? Okay. I want something I speak. Now let me show what happened. Mtoto wangu usinifiche. Ninajua huyu mwalimu kwanza hakuwa adui yako. Ni kweli?
Mm.
Yes. Pigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
Listen. I want to pray for your children when they come for midterm in Jesus' name. Where are you going, young man? Don't know me. Narudia mtoto wangu. Huyu mwalimu for the first time he was very happy with you. Sema ukweli. Baadaye akaanza kukubadilikia. Ni kweli?
Mm.
Hapa naibisha shetani saa 8 ikimaliza. Sikia, naibisha shetani. Ni nini mnauliza? Huyu mwalimu niambie ukweli. Kuna kitu anataka na wewe hutaki. Na ndio mnakosania. Shida ni nini? Hii utaki umenipiga hapa si ya bure. Ni yeye. Sema amina.
Amen.
I am an enemy of that teacher. Walimu wengi mimi ni maadui sawa. Kutoka shule niliyosoma walikuwa madevil worshiper na nimewamaliza wengi hawana kitu. Sema amen.
Amen.
Hata huyu namumaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nieleze kitu gani mnashindania na huyu mwalimu? Tell me, he was your friend. Ule ajui mama yako, mimi ndio najua. Maana niko na roho ya kujua. Wewe mama Masi hapo unasikia hii. Tokeni huko Thika Road. Mkuje na mtoto wako hapa kwa maombi. Something is wrong. Haya. Nasikiza kwa Facebook vitu gani? Hakuna kuenjoy Facebook. Facebook ni wale wako Amerika na Saudi Arabia. Haya. Nielezee kitu gani mlianza kukosania wapi? Sasa nimevaa kama kuhani. What happened? Haujui. Niambie habari ya ndoto yako na huyo mwalimu. Uliona nini kwa ndoto? Auonangi? Walikufunga usione. Makosa iliingilia wapi akaanza kukusumbua? Hakuwa anakusumbua zamani. What happened? Anakupatia punishment masaa ya maombi. Kwa nini anakataa maombi hapa? Haumuelewi. Umeeleza mwalimu mkubwa? Wewe mama nani, ulijuaje anateswa?
Ameniambia ndio akanieleza.
Rudia tena, ulijuaje?
Ulijuaje?
Vile uliniambia kuna unabii yake ya mwalimu anamsumbua.
Ndio.
Vile alikuja, nikamuuliza kuna mwalimu shule anakusumbua, akaniambia kuna mwalimu huwa anampatia punishment kila Sunday.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akipata umetoka watoto hata kama ni watano, anawaongelesha eti kwa nini mko hapa?
Ndio.
Hao wengine anawaambia waende, huyu anapewa punishment.
Inueni mikono niimbe wimbo moja. Kalia hiyo keyboard. Niimbe wimbo moja. Wewe mtu wa keyboard, stop joking with me. Inueni mikono yenu. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Young man, why you seated? Stand up. Stand up. Simama. Inua mikono yako juu. Na kwa nini huyo amelipuka hivyo? Sababu ninashuku kuna kitu kimetumwa. Kuna kitu umepata mafuta we mama, ulikuwa unataka mafuta? Utapata leo. Nataka nirudi. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Uhai wake ni wa muhimu. This is what happens. Nimepata ripoti. Huyu mwalimu amesimamia kikosi cha Devil Worshippers na alijaribu kuingiza huyu ikashindikana. Ikashindikana. Sasa hiyo ni kumtocha, tocha. Nitakamata yeye saa hii kwa jina la Yesu. Kila mtu inueni mikono yenu. Acha simama karibu hapa. Inua mikono yako juu. Yale nisiyoyaweza Bwana. Kwa huyo ona Lushna, Lushna, tetea. Inua mikono, sema tetewe. Sema tetewe. Kila nyoka waliomupatia saa hii na pete kwa ndoto ndio hiyo, kwa ndoto ndio hiyo. Natoa mara ya kwanza, sema chomeka. Mara ya pili chomeka. Mara ya tatu chomeka. Wewe mwalimu unayetumia pete, chomeka na manyoka yako, chomeka na manyoka. Ndio hiyo chakula uliompatia, chomeka kwa ndoto. Toa madhabahu ya kuua watu, madhabahu ya kuua watu, chomeka na moto. Ndio hiyo, chomeka na moto. Utaua, utaua. Piga madhabahu, piga madhabahu, roho za kuua. Bwana vile zinaenda, toa hiyo roho ya kifo, toa hiyo roho ya kifo. Ambieni amwachilie, mwambie amwachilie, mwambie achilie masomo. Roho za devil worshiper, roho za maanjeli, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Chomekea hapa, chomekea hapa, chomekea hapa, chomekea hapa, chomekea hapa. Haya, chomeka na moto, inatoka kwa mama, ugua mama yake, ugua mama yake, ugua mama yake, ugua mama yake. Moto wa madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, maliza madhabahu, Illuminati, devil worshiper, toka, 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 choma, choma, ibada, choma, Jesus name. Unaona, hakija na hiyo mapepo itaingia mama yake ama mtoto wao mdogo.
Amen.
Alafu watafaidika kule kuzimu. Saidia, yeah. Look, it's coming out. Look, it's coming out. Saidia. Look, it's coming out. Wewe utajua. Utasema ni mid term, umeletewa vitu. Umeletewa vitu. Toeni hiyo kifo mara ya kwanza. Semeni toa.
Toa.
Semeni toa.
Toa.
Mwambie atoe. Mwambie atoe. Wauaji wote wazikwe kwa makaburi. Na kutoka saa hii aliyetangaza kifo kwenu imeenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Msicheze na mashule, msicheze na maboma. Kuna watu waliopanga. Imeanza huko ikikuja. Nafuta majina huyu msichana kwa devil worshippers na muandika kwa kitabu cha wokovu wa hapa, na nimemtetea kwa jina la Yesu.
Amen.
Na muinulia madhabahu kubwa.
Yes.
Badala atumike kwao, wao ndio tutawakamata.
Yes. Yes.
Afungue mama yake, afungue watoto wao, afungue boma yao.
Oh yes. Yes.
Hapo kwa watoto wanajua kuna kitu. Look at it. Look at it. Look at it. Kuna kitu hapo. Angalia, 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 angalia. Look at it. Angalia. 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 Walipewa hiyo. Wananiambia wewe, wewe. Angalia. Bado wamelipiga. Iko saa hii.
Ndio inasumbua ule dada yetu kule. Nifanye. Weke chini, weke chini, acha kusumbua. Weka roho ya kifo hapa. Go down. Go down. Roho ya kifo. Go down. Hapa, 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 weka hapa. Weka hapa chini. Weka chini. Go down. Roho ya kifo hapa, hapa. Haya, shika. Ziko mingi, ziko mingi. Ziko mingi madhabahu za kifo. Ombeni sana. Weka hapo. Go down. Toa ule dada huyo, mzungusha kule. Huyo kaeni na yeye hapa security. Kaa hapo kijana na ya kundi na huyo mama. Wacha ilie. Semeni itoke kwa jina la Yesu.
Itoke kwa jina.
Itoke kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya damu. Madhabahu ya damu. Madhabahu ya damu na kuona.
Out.
Ndio hiyo madhabahu ya damu.
Out.
Madhabahu ya kukunywa damu.
Out.
Kutumika.
Out.
Kutumika.
Out.
Kutumika.
Out.
Kutumika.
Out.
Kutumika.
Out.
Wauaji tukemee.
Out. Out.
Kutumika tuondoe.
Out. Out.
Kutumika tutumika.
Out. Out.
Fire!
Fire!
Kutumika, kutumika.
Fire! Fire!
Devil worshiper, kutumika, kutumika.
Fire! Fire! Fire!
Leta hapa.
Fire!
Yeah, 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 yeah.
Fire! Fire! Fire!
Leta, leta, shika vizuri. Tulia, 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 tulia. Angalia, angalia, angalia. Chomeka, chomeka, chomeka. Roho ya kutumika, roho ya kutumika, roho ya kutumika. Wambia chomeke, wambia chomeke. Kule shuleni, vunja madhabahu, vunja madhabahu ya Illuminati, vunja madhabahu ya devil worshiper. Kifo ya mapema, toa kifo, toa kifo, toa kifo. Angalia tu vile naenda. Haya, shika huyo. Shika huyo. Atatupiga huyo. Kimbia hapo kwanza my brother. Niokolee huyo. Songa naye. Haya, haya, haya. Kana huyo baba tu baba. Kana yeye. Shika mkiwa wawili. Shika mkiwa wawili. Ona hiyo. Hiyo, hiyo. Sema moto. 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 Ya kwanza, ya pili. Sema. Unaona? Zinatuona, zinatuona. Kama kuna madhabahu imepewa nguvu ya Embakasi ni madhabahu ya hapa saa hii. Si unaona? Wameshika baba yake na leo ni kifo peke yake natoa. Semeni amen.
Amen.
Weka huko dada. Leo ni kifo peke yake. Sema amen. Kimbia hapa kijana. Ni babu ama nani mlisika kwenu? Babu yenu. Simama hapa, nimemuona mbele yako hapa. Ukiwa hapa nimeona babu yako aliyekufa. Mlimzika lini? Nimeambiwa hivi. Last year. Omba sana hiyo roho inakutafuta sababu anakuja kwa ndoto. Ni kweli? Nani anaota na ni baba yako anaota naye? Do you have brothers and sisters? Are they dreamers? Waangalie ndoto zao. You are under attack. Nimekuona pale babu yako akikukujia. Na sasa amesema alikufa. Mimi sijui kwao, nimejulia hapa. Wale mko hapa nitawatolea unabii saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Watakuacha. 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 Niliandika nikasema hizi vitu nazifanya with immediate effect. Madhabahu nimebakisha dakika 7 ifike saa 9 nimalize. Babu yako ako hapa saa hii anakuwinda. Na si kesi mzuri. Kemea roho ya kuwekelewa mambo. Sema amen.
Amen.
Manake utawekwa kikundi na watu wabaya, unatafutwa. Nimeona mtu anatoa bunduki hivi anakuwekelea. Unatishwa kijana mdogo. Pray for that. Avoid bad company, you will live many years. Lakini kuna watu wanataka kukuingiza kwa kitu kibaya. Avoid them, they are looking for you. Si wa kanisa hawa watu. Mumetishwa? Mmepata hiyo report? You know what I'm saying? You know what I'm saying? Ulikuwa uwekelewe. We toka kwao, wawekelewe wao. Watakaa.
Maana wajui mlango wa kanisa mahali iko. Ukikaa huko bure utapigwa mabunduki. Ukikaa huko wewe ni msichana utangatanga utakuja na ukimwi tu. Lakini ukikaa kwa Mungu atakufunika na baraka kwa jina la Yesu. Wacha watu wachezee Mungu wangu vile wanataka. Tunasema sina Mungu. Ngojea. Huyu nimemuonaje na ni mtoto wa shule? Nimemjuaje hivyo? Nimemsomea mambo yake. Huyu anatafuta huyu na bunduki huyu. Na ajui kikundi hicho chote. Sasa ni atoke kwa hiyo kikundi akuje kwangu. Semeni amina.
Amen.
Kwangu watu hawakufi, kwangu watu wanaishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hana makosa hiyo mingi. Leo namfungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Ule kile amekuja nacho kingeingia kwa mama kama singeomba ibada ya leo. Na huyu angekosa ibada.
Amen.
Hapa hakuna amen. Ni kama angekosa. Ni shetani ashinde kwa sababu angekosa kuharibika. Kuja we mama, nimekupigia simu kuja kanisani. Kuja. Pili sasa nimupigia achukui. Achukui. Sema sadaka hata msiniletee. Na kusaidia mama. Umefungwa na watu wa karibu. Sema amen.
Amen.
Umerudi kazi ama bado? Ulipiga simu kazini? Hiyo kugoja imefika mwisho kwa jina la Yesu. Kuna mtu amekulisha chakula kwa ndoto. Wewe. Eh? Oh, umelala kazi wewe. Na hiyo maiki yako. Kuna mtu amekulisha, utamrudishia tu tukimaliza. Kuna mtu amekupatia chakula kwa ndoto, niambie ukweli. Uliona unakula kwa ndoto? Ilikuwa chakula ila gani? Itaje tuaibishe shetani kwa jina la Yesu. Itaje niaibishe shetani. Nitakuwa natumika prophetically. Ulielewa hiyo chakula ni aina gani?
Ilikuwa chips kuku.
Nimekemea hiyo kwa jina la Yesu. Na Mwamburi anacheka. Ni mbaya, ni mbaya. Nitakuondolea madhabahu